Niue, niue. Kwa nini umeshusha upanga wako? Kwa nini hautaki kuniua katikati kabisa ya msitu wakati wa vita vikali, wakati vita kali imekolea? Yalikuwa yakisikika maneno yenye huzuni na machungu kwenye kipindi cha vita ya Ottoman Empire huko Uturuki. Kulikuwa na mtu aliyeitwa Kaidari. Yeye alijiita The Lion of God, yaani simba wa Mwenyezi Mungu. Alimpiga risasi adui, akawa anavuja damu. Kaidari akanyanyua upanga ghafla, adui alimtemea mate. Akatamani hata kumchinja kwa upanga. Kaidari akasita kumuua. Akamuuliza, kwa nini haujaniua? Kwa nini Kaidari alipiga makelele sana? Why did you lower your sword? Akimaanisha, kwa nini umeshusha upanga wako? Alimwambia, I fight for the will of God, kwamba napigana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hajali kisasi kwa vile alimtemea mate. Wakati rais wa klabu ya Lech Poznan ya Polandi anatangaza mchezaji wao, mashabiki wengi hawakumuunga mkono, hata viongozi wenzake walishangaa sana. Unaweza kumsajili mchezaji aliyecheza mechi mbili tu? Watu wengi walitaka kumuuliza kuwa ni kwa nini amemleta. Rais Zbigniew Brzezinski alijibu, nimewaletea mchezaji aliyecheza mechi mbili ndiyo, pia amefunga magoli mawili. Akamuuliza, akamalizia kwa kusema, huyu ndiye mchezaji wangu bora. Kilichobaki ni historia ya ubora wake na kuwafumba midomo viongozi. Alicheza miaka miwili tu akahamia Ujerumani kwa Dortmund. Kila mtu aliona ubora wa Lewandowski hadi anahamia Bayern Munich. Pep Guardiola alikuwa na jeuri sana, ila mwisho wake aliamua kubaki na Lewandowski. Magoli 5 kwa dakika 9 ilikuwa ni kawaida kwa Robert Lewandowski. Najiona nimefunga magoli mengi sana dhidi ya vilabu vikubwa Uingereza, Italia, Hispania, ingawa nacheza kwenye timu inayotoka Ujerumani. Kuna kitu gani cha msingi kitanifanya nihamie Uingereza kwenda kuonyesha ubora wangu mbele ya Southampton? Siwezi kwa ajili ya watu, nacheza kwa mapenzi ya Mungu. Pamoja na ubora wake, bado watu wanataka aende angalau EPL, walau akacheze Manchester ili watu wamuone yeye ni bora. Lakini Robert Lewandowski hajali mpira, kwake sio kwa kisasi, anacheza kwa mapenzi ya Mungu. Mimi ni Deogratius Festo, inayepatikana Instagram kwa deofestotz ama deofesto5.